Rafiki zangu waweza kuniacha, mpenzi Yesu hawezi kuniacha.
Waweza Yesu niacha,
Rafiki Yesu hawezi kuniacha,
Yesu niacha,
na ndugu zangu waweza kuniacha.
niacha,
Wanaweza kufa,
rafiki waweza kuniacha,
wanaweza kufa, lakini Yesu ni wa milele.
rafiki Yesu hawezi niacha,
Yesu ni wa milele, yeye ni wa milele.
rafiki Yesu hawezi niacha,
Rade sato ridabosi tayandererebosi.
rafiki Yesu waweza, baba na mama waweza niacha,
Watoto watakuacha, watakuwa watu wazima, wataendelea na maisha yao, lakini Yesu hawezi kukuacha.
Yesu,
Lakini Yesu hawezi kuniacha,
rafiki Yesu niacha.
hawezi kukuacha wewe. Biblia inasema kama tukiishi twaishi kwa Bwana, kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi tukiishi ama tukifa tu mali yake. In life I belong to him. In death I belong to him. In sickness I belong to him. In good health I belong to him. When I am in abundance I belong to him. When I have nothing I belong to him. When I am up I belong to him. When I am down I belong to him. Today I belong to him. Yesterday I still belonged to him. And eternally I belong to him. Nataka umwamini Mungu kwa moyo wako. Hiki kitu tunachofanya wapendwa, hatupotezi muda. Imani haiangalii mambo machache machache ya kila siku, kwamba leo huna hela basi unamwamini Mungu. Faith is about God and God is eternal. Imani inahusiana na wewe kumwamini Mungu na Mungu ni wa milele. Sisemi kwamba ni vibaya kumwamini Mungu kwa mambo madogo ya maisha yako ya kila siku, ila ninasema imani ya mambo ya kila siku inaweza ikayumba, lakini imani iliyoshikamana na Mungu wa milele huwa haiyumbi. Imani ya kushikamana na Mungu wa milele huwa haiyumbi. Vitu vinaweza vikaondoka, kila kitu kwenye maisha hapa. Biblia inasema usiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa sababu visivyoonekana ni vya milele. And I'm telling you today, inawezekana hujaambiwa maisha yako sio ya muda mfupi, ni ya milele. Nia yangu ni kukutia moyo katika Bwana kwamba hupotezi muda. Bwana Yesu asifiwe. Hupotezi muda, hufanyi kwa hasara. Trust me, hufanyi kwa hasara. Biblia inasema Mungu ametuokoa sisi ili atupe urithi. Kwenye waraka wa Petro wa kwanza, I think sura ile ya kwanza, sura ya kwanza au ni wa pili, anasema Mungu ametuokoa ili atupe urithi usioharibika, urithi usionyauka, urithi uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Weka mkono wako kifuani, sema mimi inawezekana kabisa baba yangu hajaniachia urithi, lakini kwa Mungu ninao urithi. Rudia tena, sema mimi inawezekana kabisa mzazi wangu hajaniachia urithi, lakini kwa Mungu ninao urithi usioharibika, ninao urithi usionyauka, ninao urithi uliotunzwa mbinguni kwa ajili yangu. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Soma tu kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kwa kuwa watu wote wana Biblia humu ndani, naomba tusome. Nimesema watu wote, kwa kuwa wote tuna Biblia, naomba tusome. 1 2 3, twende.
Hata Horebu. Rudia tena hayo maneno, malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Mstari wa 3. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Mstari wa 4. Na Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, Mungu akamwita kutoka katikati kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami niwapandishe kutoka katika nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi hayo asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia. Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tunaongea kutoka kwenye kitabu cha Kutoka. Na nisema tutachukua muda mwingi, lakini tunachojifunza ambacho nataka usikisahau ni safari ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongea mengi sana kutoka kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na nini na nini, sura ya pili. Watu wanaofuatilia wanajua mambo ambayo tumekuwa tunaendelea nayo kuyaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unafuatilia. Now this is chapter 3 of the book of Exodus. Unajua, before we go further, I want to speak about sura ya pili tuliyosoma, especially tulipokuwa tunazungumza mambo ya imani. Na nikwambie tu kwamba hakuna mtu anayeweza kuitwa kumtumikia Mungu ambaye imani yake ina mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya utumishi wako kwa Mungu, utumishi wako kwa Mungu unaanza na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utumishi wako kwa Mungu unaanza na nini? Unazaliwa kwa imani na unaenda kwa imani. Kwa sababu Mungu atakavyofanya kazi na wewe, Mungu anafanya kazi na mtu anayemwamini, kwa sababu Biblia iko wazi. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haleluya. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. That is one. Two, Biblia inasema kwa imani twafahamu. So unapokuwa unamtumikia Mungu, yako mambo ambayo unaweza usiyafahamu kwa namna ya kawaida, lakini utayafahamu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupa kufahamu vitu kwa imani. Biblia inasema kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa na Mungu na vitu vinavyoonekana vikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. So if you are not a person of faith, utumishi wako kwa Mungu utakuwa mgumu sana. Kwa sababu kwa imani, one, you get to know things. Unapata kujua vitu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 2, kwa imani unampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani unampendeza Mungu. Sijasema kwa imani unawapendeza watu. Nimesema kwa imani unampendeza nani? So there are times kwenye maisha yako ya utumishi watu wote wanaweza kuwa kinyume na wewe. Lakini kama una imani, Then utakuwa na uhakika kwamba jambo hili linampendeza Mungu japokuwa watu wote wako kinyume na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anapokutuma anakutuma kwa watu, na watu wana opinions, watu wana mawazo yao, watu wana mambo yao. If you are not a man of faith, ni rahisi sana kupotoshwa. Ni rahisi sana kupotoka. Kwa sababu utafuata maneno ya watu badala ya kufuata kile kitu ambacho Mungu anaongea na wewe kutoka ndani. Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu sio watu wote wanaijua. Wanaoijua sauti ya Mungu ni kondoo wa Mungu. Yesu alisema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, mwingine hawatamfuata. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unasikia sauti ya Mungu, sauti nyingine yote huwezi kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana watu wengine wote wakafuata hiyo sauti, lakini wewe ulioisikia ni tofauti na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So that is why you need to be a man of faith. Unapoishi maisha ya imani, unapoishi maisha ya kumtumikia Mungu, lazima uwe mtu mwenye imani kali. Biblia inasema kwa imani wazazi wa Musa walimficha mtoto. Walipoona kwamba mtoto ni mzuri walimficha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani walimficha nyumbani mwao miezi mitatu. Mtoto huyo asilie, asifanye nini miezi mitatu. Inawezekana? Ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke hao watu hawakuwa kwamba ni matajiri sana, walikuwa na maisha fulani tu ya watumwa. Amen. Na at that time kuna amri ya mfalme ya kuua watoto. Biblia inasema walimficha ndani ya nyumba yao miezi mitatu. Biblia inasema kwa imani hawakuiogopa amri ya mfalme. Haleluya. Imani iliwapa ujasiri, imani iliwapa neema ya kusimama japokuwa kuna utisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani mama yule akamjengea mtoto wake kisafina, wakati watu wengine walikuwa wanaenda kutupa kwenye mto. Maana ndio walivyosema kwenye Biblia kwamba mtoto akizaliwa kamtupeni mtoni. Wengine walikuwa wanaenda kumtia kwenye maji. Yule mama akasema sawa, si amesema tukamweke mtoni, nitaenda kumweka mtoni lakini sitamweka kwenye maji. Hakusema kamweke kwenye maji, akasema kamweke. Akatengeneza kisafina akaenda kumweka. Alisema nimweke mtoni, lakini hakukataza mtu kusimama kuangalia mtoto asiliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu, lakini hakusema mtu mwingine asisimame. Mama akaweka binti, akawa analinda. Mtoto yuko kwenye safina na kuna binti analinda. Haleluya. Sema kwa imani. Imani inaleta ufahamu. Haleluya. And the result, wakati yule mama anafanya haya matendo, little did she know kwamba 80 years down the line, miaka 80 mbele, huyu mtoto siku moja Jehova mwenyewe atashuka, atamwita kwa jina lake huyo mtoto. Jina lile lile alilopewa na binti Farao, jina lile lile alilopewa na watu wanaotaka kumuua. Mungu siku moja atashuka na kumwita huyo mtoto, na huyo mtoto atakuwa mkombozi. Huyo mtoto atakuwa mtumishi wa Mungu mwaminifu zaidi. Huyo mtoto atakuwa baba wa sheria, mtu aliyesikia kutoka kwa Bwana. Huyo mtoto ndio atakuwa mtu wa kwanza kuja kuisikia sauti ya Mungu after 400 years. Huyo mtu ndio atakuwa chanzo cha ukombozi wa taifa. She did not know that. Lakini aliact kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa imani alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tendo lake moja la imani lilifungua mlango wa mambo makubwa sana yanayokuja kutokea mbele. Bwana Yesu asifiwe. This is why I say unapokuja kanisani usichukulie poa. Tendo lako moja la imani leo utakavyomwabudu Mungu linaweza kufungua destinies huko mbele. Linaweza kufungua hatma za familia na koo na taifa zima huko mbele. Who knows Mungu anakusudia nini na maisha ya kwako? Nani anajua? Mungu anatafuta mtu mmoja tu atakayesimama mahali palipobomoka. Haleluya. Na kuziba ufa, anasema ili nisije nikaipiga nchi. God is always looking for one person who is willing to trust God. Mungu anatafutaga mtu mmoja tu ambaye yuko tayari kumwamini Mungu. Yuko tayari kumwamini Mungu, akasimama kwa imani, akawa na ufahamu wa tofauti, akaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni, akaamua kuwa mwaminifu kwa Bwana, akaliitia jina la Bwana, na Mungu akafungua mlango wa hatima za watu huko mbele. Mambo yaliyokuwa yanaonekana hayawezekani kabisa, down the line watu wote wakaja kunyosha mkono wakasema hili jambo lilianzia siku ile tarehe 21, siku ile mtumishi wa Mungu alipokuwa amekaa akaomba kitu pale kanisani kwa imani, na Bwana alisikia.
Usichukulie poa encounters with God. Unapokuja kanisani unakuja kufanya nini? Watu wanakuja katikati ya wiki niliwaambia, why are you coming to church? Mwingine anakuja kanisani kusali. Anakuja kusali kwa sababu kwake yeye Mungu yuko mbinguni, anakuja hapa kusali kwa sababu Mungu amesema tusali. Lakini kuna mtu anatoka nyumbani coming here knowing that God is here. Kwa sababu Mungu anasema wakutanikapo watu wawili au watatu kwa ajili ya jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. So he is coming akiwa anajua kabisa anaenda kukutana na Bwana. Anakuja akiwa anajua kabisa leo nitaguswa na Bwana. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia. Anakuja akiwa na hakika kabisa kwamba leo nikitoka kanisani sitakuwa kama vile nilivyokuwa. Leo ni siku yangu ya kugeuzwa, leo ni siku yangu ya kupokea, leo ni siku yangu ya kumuona Bwana. Kwa hiyo yule mtu anapokuja hapa, anakuja moyo wake ukiwa umejaa matarajio, na Mungu anatafuta watu kama hao. Biblia inasema Mungu ni roho. Imempasa mtu amwabudu yeye katika roho na kweli. Anakuja moyo wake umejaa kweli, ana uhakika na kile kitu anachokuja kufanya. Akifika hapa ibadani hana muda wa kuangalia kulia au kushoto. Yeye amelala chini anamtazama Bwana kwa sababu tayari amesimama mbele za Bwana. Haijalishi anaona nini, lakini Bwana yuko mahali hapa. Hallelujah. That's the difference kati ya mtu anayeguswa na Bwana na mtu asiyeguswa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. It's faith, ni imani. Wewe ulipokuja ulikuwa unakuja kufanya nini? Mwingine alikuja kanisani akuja aombewe. Umekuja kanisani uombewe, na ukiombewa na mtumishi Salomo umepata lililo la kwako. Umeombewa. Lakini there is one person who came here for fellowship. My God. Amekuja kwa ajili ya ushirika na Bwana. Alipofika mahali hapa akakutana na Yesu akimkumbatia. You may not see it, but nakuhakikishia Yesu alikuwepo kwenye ushirika pamoja na yeye. Kwa sababu Biblia inasema nasi tunajua ya kuwa ushirika wetu pamoja na Mungu Baba na mwanae mpendwa Yesu Kristo. Haleluya. Nasi twajua kuwa ushirika wetu pamoja na nani? Na Baba. Anajua kwamba amekuja hapa kuna ushirika kati yake na nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. I insist. Unajua sisi tunachukulia imani tunaitazamaje sijui. Yaani watu wanaokuja katikati ya wiki nimefundisha akasema imani sio hisia. Imani sio matumaini. Imani is not something that you achieve after a long time. Faith is a seed planted in you. Ni mbegu iliyopandwa ndani yako ambayo inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbegu iliyo hai imepandwa ndani yako ambayo inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa kila siku. Inakuwa the way you encounter God. Imani inakuwa kwa sababu mbili. One, encounters with God. Bwana Yesu asifiwe. Imani inakuwa kadri unavyokutana na Mungu kila siku. Imani inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Number two, imani inakuwa kwa vile ambavyo inapimwa na kujaribiwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Personal encounters with God. Umekuja kanisani, ukitoka hapa umetoka na nini? Imani yako imebaki vile vile kwa sababu wewe unakuja hamna chochote unachotarajia, unakuja tu unashangaa shangaa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya mwanamke mmoja sababisha ukombozi wa taifa zima. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya mwanamke mmoja tu. I love that woman kwa sababu alikuwa shujaa sana. Biblia inasema hakuogopa amri ya mfalme. You cannot defy the king and live. Adhabu yake ilikuwa kuuawa. But the woman was ready to face binti Farao kwa ajili ya mwanae. Alikuwa tayari kwenda kuuawa kwa sababu ya binti. Ule ujasiri wake peke yake ukamfanya Mungu akafungua mlango. Yule aliyekuwa anatakiwa aende akaripoti mtoto auawe, ndio akachukua dhamana ya kuhakikisha mtoto hauawi. System iliyokuwa tayari kumwangamiza mtoto ikawa ndio system itakayomlea na kumfundisha hekima yote. Imani ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Now this is the result ya imani ya yule mama. Biblia inasema after years, this is 80 years, miaka 80 baadaye from those incidences za yule mama. Miaka 80 Musa ameshakuwa mtu mzima. Na Biblia inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. After years, Biblia kwenye kusoma kwenye kitabu cha Kutoka inasema alipofikisha miaka 40 akatoka akaenda kuwaangalia ndugu zake. 40 years he went to see his ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inapoongea kwenye Kutoka. Lakini you cannot see the significance of that move mpaka usome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 Ukasome kwenye kitabu cha kwenye waraka wa Mtume Paulo, kwa waraka ule wa Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Waebrania Biblia inasema kwa imani. Kwa imani. Mtoto alizaliwa kwa imani, alifichwa kwa imani, na yeye mwenyewe alipokuwa mtu mzima akafanya maamuzi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama ni kwa imani, maana yake kuna jambo alisikia, kuna jambo alifundishwa, Mungu aliongea akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana binti Farao. Akaona ni heri kupata mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kitambo katika raha za Kimisri. So the guy rejected everything. And Moses, ukisoma kwenye Biblia anakuambia he was a very diligent man. Alikuwa ni mtu aliyejifunza hekima yote ya Kimisri. He was a trusted guy. Alikuwa ni mtu anayeaminiwa, alikuwa na uwezo mkubwa sana to the stature of being counted as a king. Musa alikuwa amefika mahali anahesabika kwamba Musa anaweza kuwa mrithi wa ufalme. And he rejected all. Akakataa kila kitu. Unajua sio kitu rahisi watu wakiwa wamesha kuhesabia kwamba utakuwa mfalme siku moja. Maana yake unaanza kufundishwa siri za taifa, unaanza kufundishwa mambo. There are things Moses knew ambavyo asingefundishwa mtu mwingine yoyote. Biblia inasema Musa alikuwa hodari, amejifunza hekima yote ya Kimisri. Alafu ghafla akasema sitaki. Adhabu yake ilikuwa ni moja tu, muue. Ndio ilikuwa adhabu yake. Na Biblia inasema Farao akasema nitamuua. Na Musa alipogeuka, hakugeuka nusu, aligeuka jumla. Alipoenda upande wa pili akaanza kufanya vita na system iliyomlea. Akaua Misri. Kuonesha total defiance. Amekasirika kabisa, akabadilika, ni mtu mwingine. Akaua Misri kabisa. Kama sio ndugu zake kumkataa, alikuwa tayari kwa vita. Ukisoma kwenye Biblia anasema alipomuua Misri alikuwa akitarajia kwamba ndugu zake wangelielewa kwamba Mungu anawapa ukombozi kupitia yeye. The people did not understand kwa sababu sio watu wa imani. Hawakuwa hata wanaamini kwamba kuna siku watatoka hapo. Wakageuka wakaenda kuchongea. Musa akaona sina msaada, akaamua kulaza mbio. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu kawapa miaka mingine 40 tena ya kulia. Waendelee kulia another 40 years. Now 80 years down the line, Musa ameshaenda kwa Yethro, Mungu amempa mke, Musa anachunga kondoo, ameshajifunza. After 40 years Moses is keeping kondoo wa baba yake, baba mkwe, anaenda huko anachunga makondoo. Biblia inasema akafika kwenye mlima wa Mungu. Alipofika kwenye mlima wa Mungu, bup, kitu kimetokea. Kijiti kinaungua lakini hakiteketei. Kwenye lugha ya kibiblia wanaita similitude. Kitu kimetokea ambacho kina represent utukufu wa Mungu. Kichaka kinaungua lakini hakiteketei. Kiebrania wanasema temuna. Musa akasema, nitageuka nione haya maajabu. Alipogeuka Mungu anamuita Moses, Moses, vua viatu vyako. I want you to understand kwamba hakuna mtu anayemtumikia Mungu ambaye hajawahi kuwa na burning bush experience. Hayupo. Hayupo mtu anayemtumikia Mungu ambaye hajawahi kuwa na experience kama ya Musa, burning bush experience. Na ninaposema burning bush experience, I'm not speaking about a dramatic incident kama ilivyotokea kwa Musa. Kipaka nini kichaka kinaungua, Moses, Moses, vua viatu vyako. No. At some point in time of your life, you must have encountered God. Lazima uwe umekutana na Mungu kwa namna ambayo imegeuza maisha yako na ukamsikia. Short of that, unatupotezea muda. Hakuna mtu anamtumikia Mungu ambaye hajawahi kuwa na burning bush experience. Bwana Yesu asifiwe. Now burning bush experience inaweza kuwa vitu vingi kwa watu tofauti. For Moses ilikuwa ni kichaka kinawaka. For you inaweza kuwa ni siku yako uliookoka. Kwa lugha nyingine, you must have to come to a point of encounter na Mungu. Lazima ifike siku ujikute huko mkabala na Mungu. Alafu useme kuanzia leo sasa mimi sidhani kama naweza nikaendelea kuishi maisha ya namna nyingine zaidi ya kuwa mtumishi wa Mungu. You have to come to a point ambako utasema kuanzia leo nadhani njia sahihi ni hii hapa. Hakuna njia nyingine, njia inayotakiwa kwenda ni a point of decision.
Where the encounter with God is so powerful kwa namna ambayo inaamua mwelekeo wa maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mtu mwingine unajua kuna watu mnapenda mastori dramatic. Nilikufa nikaenda mbinguni, nilipoona geti pale Bwana akanikaribisha nikaingia pale kwenye lile geti. Ndio mastori mnayopenda. Nikakaribishwa na malaika Gabrieli akaniambia umekuja kufanya nini? Unatakiwa urudi ukahubiri injili wakati wako bado. Basi mnatetemeka, baba. Hello. It's not that dramatic. Sio kila kitu lazima kiwe dramatic. Inategemea na kila mtu na mtu kulingana na neema aliyompa nani? Mungu. But to some people ni siku uliyookoka. Your experience with God was so dramatic kwa namna ambayo umefika mahali unasema no, maisha yangu mimi siwezi kwenda njia nyingine isipokuwa njia hii hapa. Mimi nimeitwa kuwa wa Bwana na nitakuwa mtumishi wa Bwana. Mtu mwingine ni prophecy tu. Ulipigwa prophecy, ukaambiwa maneno ukasema aha, leo nimejua kumbe njia yangu ni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mwingine ni ndoto, Mungu kamtokea kwenye ndoto, in a dream. Hata usiku. Kamwambia kitu fulani. But hakuna mtu anayemtumikia Mungu ambaye hajawahi kuwa na burning bush experience. Hayupo. Because before you can serve God, you must have the revelation of God. Kabla hujamtumikia Mungu lazima kuwe na ufunuo wa Mungu. Mungu ni nani kwako? Who is God to you? Mungu ni nani? Ndio maana insist, muamini Mungu. Imani ndio itakayokufanya uchukue hatua ya kugeuka na kumtumikia Mungu kwa moyo wa dhati, kwa sababu unamjua uliyemsikia. Bwana Yesu asifiwe. You are very sure. Kwani kwa sababu kumtumikia Mungu sio jambo jepesi, sio jambo jepesi. It is very costly. Wakati mwingine inaweza kukugharimu maisha yako kabisa. Haleluya. Utumishi unaweza kugharimu maisha yako mpendwa. Unaweza kukugharimu maisha yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. So you must know really, lazima ujue umemsikia nani. Lazima uwe na uhakika umemsikia nani. Nini? Bwana Yesu asifiwe. Imagine a young man like Jeremiah. Hebu fikiria Yeremia yani. Uko kijana una hopes na aspirations kibao, alafu Mungu akuchukue. Alafu utumishi wako wewe ni kulia tu kila siku, kulia tu, kulia, unapigwa, unatumbukizwa kwenye shimo, unafungwa, nini, lakini unaendelea tu kusema. Yeremia anasema kuna saa alifika akasema mimi sitasema tena kwa ajili ya Bwana. Sitaongea tena kwa ajili yake. Akasema lakini niliponyamaza neno la Mungu ndani yangu lilikuwa kama moto. I felt burning inside, sikuweza kucontain, ikabidi niongee tena. Alafu alipoongea kapigwa jela tena. Halo. Bwana Yesu asifiwe. There's no one anayeweza kumtumikia Mungu ambaye hajakutana na Mungu. Lift your hand, sema, "Ee Bwana, moyo wangu unakutazama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wangu unakutazama wewe katika jina la Yesu Kristo." Mtu mwingine uliitwa tu kanisani ukapakwa mafuta ukaambiwa utakuwa mtumishi wa Mungu, na wewe ukalipokea lile neno kama neno la Mungu kwenye maisha ya kwako. You understood kwamba haiwezekani, yani ukatafakari ukaangalia maisha yako ukasema, yani hata mimi nimeonekana naweza kufaa kutumika kanisani, then this is God. That's it. Bwana Yesu asifiwe. But there must be a decision point. Lazima kuwe kuna hatua ya kukutana na Mungu ambapo unakaa mkabala na Bwana na unafanya uamuzi kwamba kuanzia leo maisha yangu yataenda njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kinyume na hapo, kama hauna hiyo conviction kwenye maisha yako, ni rahisi sana kuyumba. Ni rahisi sana kupotezwa. Bwana Yesu asifiwe. Why is the encounter with God very important? Kwa nini kukutana na Mungu ni jambo la msingi sana? Yako mambo mengi sana ambayo naweza nikayasema. Lakini kwenye kitabu cha Kutoka tuliposoma, yako mambo matatu Mungu ameyafanya alipojifunua kwa Musa. Number one, kitu cha kwanza Mungu amefanya ni kujifunua yeye binafsi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. So Moses ambaye at this point in time tayari alikuwa ameshaamini. Hello. Musa huyu alikuwa ameshaamini, ali akakataa kabisa kuwa mfalme, akakataa kila kitu, akakataa ufalme, akakubali kwenda kupata shida. Biblia inasema Mungu alipokutana naye, kitu cha kwanza Mungu akajifunua upya kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu Musa aliamini kama vile watu walivyoamini kwa neno la yule mwanamke Msamaria.
Biblia inasema watu wakaamini kwa sababu ya ushuhuda wa yule mama. Walipokutana na Yesu wakamsihi akae nao. Yesu akakaa nao siku mbili. After 2 days wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini sio kwa sababu wewe umetuambia. Tunaamini kwa sababu tumemsikia na tumemwona. It is one thing to be a servant of God kwa sababu umeambiwa na mtumishi Nathan, na it's another thing to be a servant of God kwa sababu wewe binafsi umemsikia Bwana, wewe binafsi umekutana na Bwana. And today I pray in the name of Jesus kwamba wewe ambaye uko mahali hapa, Mungu akupe neema ya kukutana naye, yeye ajifunue kwako, yeye aonekane kwako, yeye akupe experience ya kwake binafsi itakayokufanya uwe na msimamo. Haijalishi mtumishi Nathan anasema nini, haijalishi Salome amesema nini, wewe utakuwa na msimamo binafsi kwa sababu umemuona Bwana na yeye amesema na wewe kuhusu maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza Mungu alichofunua, alijifunua yeye mwenyewe binafsi. Na Mungu alipojifunua kwa Musa, the one thing that God will reveal is his holiness. Mungu anapojifunua kwa mtu, kitu cha kwanza anachofunua ni utakatifu. Because your relationship with God is dependent on that. Uhusiano wako na Mungu unategemea utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu mkanisani. God revealed his holiness. Kitu cha kwanza Musa aliposema ninageuka, Mungu akamwita Musa. Musa akasema mimi hapa, akamwambia vua viatu, mahali uliposimama ni patakatifu. First holiness. Bwana Yesu asifiwe. Biblia kwenye kitabu cha Waebrania inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Holiness is a lifelong pursuit. Utakatifu ni kitu cha kutafuta maisha yako yote. You will die seeking holiness. Unaendelea kutafuta siku zote, ni maisha ya kila siku. It's an everyday job, perfecting your life, living a holy life, kujiepusha na mambo mabaya, kujiepusha na uovu, kujiepusha na kila namna ya uchafu. It's an everyday job. The day you get tired is the day you die. Maisha yako ya kiroho yanategemea jitihada yako ya kutafuta utakatifu. This is why one of the songs ambazo mimi huwa zinanigusa sana ni wimbo umeimbaga na Sedekia unasema, dunia inayumba yumba, dunia inatikisika, dunia ina wasiwasi. Kiitikio cha wimbo kinasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na wote, na huo utakatifu, njia ya kumwona Mungu. Kitu cha kwanza Mungu kajifunua kwa Musa is holiness. Take out your shoes, Moses. Achana na mazoea. Achana na mazoea, mtumishi wa Mungu. Achana na ibada ya mazoea. Achana na ibada ya mazoea. Achana na ulokole wa mazoea. Mungu kamwambia Musa, vua viatu. Musa, vua viatu. Achana na namna ulivyojizoeza kwenye ibada. Now you are encountering a holy God. Mimi nina assignment kwa ajili yako. Nina kusudi kwa ajili yako Musa. Ulivyonijua sivyo ninavyotaka kujifunua kwako. I have a new name I want to give you. I have a new name I want to reveal to you. This is a new season, Moses. Haya ni majira mapya, ninataka kufanya kazi kwa namna ya tofauti. Achana na mazoea. So when you come to an encounter with God, unapokutana na Mungu, kuna vitu lazima viachie kwenye maisha yako. Kuna mambo lazima ukubali kuyaacha. Ibada za mazoea zoea, ibada za kuchukulia poa. Unakuja kanisani umekodoa macho hivi, unaangalia kushoto kulia, ulikuja kuangalia watu. Kama unataka kuangalia watu, toka hapo nje. Hapo sokoni wako wengi kuliko humu ndani. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. You came here to worship God. You came here to meet God. Your business is with God. Biashara yako ni nani? Ni wewe na nani? Na Yesu. Kitu cha kwanza Mungu kafunua ni utakatifu. Utakatifu unatangulia kabla ya utume. Can I say that again? Holiness comes first before utume. Kabla hujatumwa. God has a business with you as a person.
Kabla Mungu hajakutuma mahali kwingine kokote, ana shida na wewe, ana shida na utakatifu, ana shida na maisha ya kwako, ana mpango na wewe mmoja. Kama hajakupata wewe mmoja, hana sababu ya kupata wengine wengi. Mungu ana shida na wewe kwanza, kugeuza moyo wako kwanza kabla hajageuza mioyo ya watu wengine wengi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatumia experience yako kubadilisha maisha ya watu wengine. Jana tukiwa katikati ya wiki niliwaambia watu waliokuwa, when God was mimi nilipokuwa naokoka, mimi nilipokutana na Mungu wakati naokoka pale Biafra kwenye mkutano wa Mwalimu Mwakasege, wakati naokoka, little did I know, sikuwahi kufikiri kwenye akili yangu mimi kwamba itafika mahali pa kusimama eti uanze kuwa mtumishi, eti unafanya huduma. Never. Mimi niliokoka tu kwa sababu nataka kuokoka, nataka kuwa na Mungu. That was my me. Sijui wewe kama ulikuwa unaokoka, ulivyookoka ukajua kwamba ndio saa yako ya kufanya nini? Lakini imani ni kanuni hai. Imani ni mbegu iliyopandwa ndani yako, na hiyo mbegu inakuwa. The more you know God, the more you feel the obligation to serve him. The more you know God, ndivyo unavyojisikia kwamba maisha yako hayajawa kamili usipokaa kutumika mbele za Bwana. Kadri unavyoendelea kukua, ndivyo shauku inavyokuja, ndivyo kile kilichopandwa ndani yako unavyotamani kiguse maisha ya mtu mwingine na mwingine na mwingine. Kama umeokoka, husikii hicho kitu ndani yako bado, mpendwa, bado unahitaji kuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuchochea, unahitaji kusogea hatua nyingine. So kitu cha kwanza Mungu alifunua kwa Musa ni holiness, utakatifu. Utakatifu unatangulia kabla ya utume. Mungu kamwambia Musa, vua kwanza viatu, vua kwanza viatu. Sehemu uliposimama ni mahali patakatifu. A holy God is here. When you realize that God is holy, ukijua kwamba Mungu ni mtakatifu, ukijua kwamba Mungu ni mwaminifu, you will avoid all forms of immorality. Utaacha kila namna ya uchafu, utakimbia kila namna ya uchafu na dhambi. Utakaa mbali na dhambi. Ukijua kwamba Mungu aliyemo ndani yako ni mtakatifu. Ukijua kwamba uko kwenye ushirika na Bwana, you will run away from all forms of immorality. Biblia inasema flee, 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 flee from sexual immorality. Kimbia, kimbia. Kimbia zinaa, kimbia uchafu. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu mkanisani. The second thing kitu Mungu amefanya alipokutana na Musa, baada ya kujidhihirisha utakatifu wake, baada ya Musa kuvua viatu, baada ya Musa kuinama chini na kujifunika, anasema akaogopa kumuona Mungu, which is a change of attitude. Unapoona Musa, Biblia inasema Musa akajifunika uso wake, akavua viatu akajifunika uso, kwa sababu Biblia inasema aliogopa Mungu. The fear of God came to him. Hallelujah. Hofu ya Mungu ikaingia ndani yake, roho ya ucha Mungu ikaingia ndani yake. After Moses had a change of attitude, tabia yake ilipobadilika, moyo wake ulipobadilika, Mungu anaanza kuongea naye kuhusu utumishi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na kuongea naye kuhusu utumishi, God speaks about watu aliowakusudia. Kwamba nimekisikia kilio cha watu wangu Israeli na mateso yao nimeona. God revealed himself kwamba ni Mungu anayesikia na ni Mungu anayeona. Akasema nami nimeshuka ili niwaokoe. Haleluya. Akasema ninakutuma, ninakutuma wewe Musa uende kwa Farao. Musa anakuwa na ujasiri wa kwenda kwa Farao kwa sababu anamjua aliyemsikia. Musa ana ujasiri wa kwenda kwa Farao kwa sababu anamjua aliyekutana naye. Musa ana ujasiri wa kwenda kwa Farao kwa sababu ndani yake kuna change of attitude, tabia yake imebadilika, hofu ya Mungu imekuja. Anajua kama Mungu anasikia, anajua kama Mungu ana macho anaona. Hataki kuwa mvivu tena Musa sasa. Musa anaenda kwa kumheshimu Mungu, anaenda kwa kumwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Why is it important kwamba tabia yako ibadilike baada ya kukutana na Mungu? It's very important kwa sababu ndani yako kusipokuwa na hofu ya Mungu ndio unaona utumishi wa ujanja ujanja, watu wanapiga piga kona hivi. Vitu vya ujanja ujanja, kuteka advantage maisha ya watu na vitu vingine. Ujanja ujanja ni kwa sababu ndani hakuna hofu ya Mungu. Hakuna hofu ya Mungu kwa nini? These people kikutana na Mungu wa kweli, hofu ya Mungu lazima ije ndani yako. There are things you will never dare to do in the name of God. Huwezi kuthubutu kufanya hivyo vitu kwa jina la Mungu. Huwezi. People are doing such stuff kwa sababu hawajamuona. A change of attitude comes unapokutana na Mungu.
Kasome kwenye Biblia, watu wote waliokutana na Mungu kweli, suddenly wanajiona jinsi walivyo wabaya. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya Isaya anasema alimuona Bwana. The day alipomuona Bwana, Biblia inasema akasema, ole wangu mimi. Ole wangu mimi. Ni mtu niliye mchafu na ninakaa katikati ya watu wasiofaa, na macho yangu yamemuona Bwana mfalme. Ole wangu. A change of attitude happened ndani yako. Ghafla unajiona jinsi ambavyo usivyostahili, jinsi ambavyo Mungu amekuheshimu, jinsi ambavyo Mungu amekupa privilege ya kiwango cha juu, upendeleo wa kiwango cha juu, na huwezi kufanya mzaha na hicho kitu. You can never play around with that. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Moses had a change of heart, total change of heart. Biblia inasema akafunika uso wake, akainama, akaogopa kumtazama Mungu. Kwa nini anaogopa? You realize how unworthy you are. Ni heshima tu Mungu amekupa, ni upendeleo, ni neema. Ni neema. Nobody serves God because he is too qualified. Watu wote hawajamwambia aende. Alipopigwa huko akakumbuka, Mungu hakusema nije huko, akarudi. Akarudi tena pale Mungu alipomwambia aende, akaenda kuweka tena madhabahu. Mungu akaongea naye akamwambia, wewe tulia hapa. Halo. Mtu ambaye madhaifu mengi hayajasana sana kwenye Biblia yake anaitwa Isaka. Isaka lakini naye alikuwa na shida zake. Isaka alikuwa na shida nyingi tu. Mungu kamwambia kabisa mke wake, watoto hawa wawili hawa, mdogo atamtawala mkubwa, yeye anataka kumbariki mkubwa kwa mambo yake binafsi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zake binafsi akasababisha ugomvi kwenye familia ya watoto mpaka wauane, kidogo wauane. Mpaka watu wanapiga piga triki, Mungu tu akakubali hizo triki zipite. Akazigeuza ziwe baraka. Lakini vurugu yote ikasababisha Isaka. Upendeleo. Una watoto wawili tu, unampenda mmoja, mwingine unamwangalia. Hakuna mtu ambaye hana mapungufu kwenye Biblia. To show you kwamba hakuna mtu anamtumikiaga Mungu pasipo neema. Ni neema tu. It's the empowerment of God. Ni upendeleo, ni kibali Mungu kakupa. Bwana Yesu asifiwe. And you can never play with that. Bwana Yesu asifiwe. So kitu cha pili God revealed ni utumishi. So utumishi unafuata after the revelation of who God is. Baada ya Mungu kujifunua yeye, baada ya utakatifu, baada ya Mungu kuonesha vile alivyo, then utumishi ukafuata mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. That's why I said earlier, hakuna mtu anayemtumikia Mungu ambaye hajakutana na Mungu. Because if you cannot meet God, you cannot serve him properly. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitu cha tatu Mungu alichofanya ni kushughulika na mapingamizi ambayo Musa alikuwa nayo. Moses suddenly realized kwamba Mungu ni mtakatifu sana. Mungu ni wa pekee sana. Kwa hiyo akaanza kutengeneza sababu. Akagundua kwamba mimi naweza kutembea kweli na Bwana hapa. Akaanza sababu, oh sijui kusema, oh sijui nini. Wale watu wakikataa, kwa sababu walishamkataaga by the way, alikuwa na experience. Si ndio? Wale watu wakikataa, sijui nini, na Mungu kapambana naye kwenye mapingamizi yake yote. Hallelujah. In the end Moses is going back kwa utii, kwa sababu Mungu amempa assurance, anamjua aliyemsikia. Bwana Yesu asifiwe. Anamjua aliyemsikia. Tingisha jina lako, muulize, wewe umemsikia nani? Umemsikia nani? Bwana Yesu asifiwe. Au nisikize mambo yafuatayo niyaseme, sitayasema yote, nasema kama mawili tu au matatu. La kwanza, ufunuo wa Mungu anaojifunua kwa mtumishi wake. Ufunuo wa Mungu ambao amejifunua kwako, be it at the point of salvation au saa yoyote ile na kwa namna yoyote ile, be it dramatic or not. Mungu anapojifunua kwa mtu, ule ufunuo ndio msingi wa ukombozi wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule ufunuo ndio msingi wa ukombozi wote. The revelation of God to Moses ndio ilikuwa msingi ya kusababisha Israeli watoke utumwani. Hakuna ufunuo mwingine, ni kile alichosikia kwa Mungu Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanataka kutoka utumwani, lazima waamini kile ambacho Mungu amesema na nani. Sasa wewe una mambo mengi sana kwenye maisha ya kwako.
Vitu vingine vinakutesa sana. This is what I want you to understand. The revelation of God. Mungu anapojifunua kwenye maisha yako, that is the foundation of your deliverance. Be it at the point of salvation, huo ndo msingi wa ukombozi wako. Mungu amekwisha weka msingi wa ukombozi wako. Kwenye hiyo shida uliopitia unaweza kutoka. Kwenye hiyo shida unayohangaika nayo sasa unaweza kutoka, as long as umekutana na Bwana. Huo kukutana kwako na Bwana ndio msingi wako wa kutoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna nyingine. It begins with an encounter with God. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayekutana na Mungu akabaki kwenye hali ile ile. Ni msingi wa ukombozi wako wewe binafsi, ni msingi wa ukombozi wa watu wote wanaofuata nyuma yako. Haleluya. Ni msingi wa ukombozi wako wewe binafsi na ni msingi wa ukombozi wa watu wote watakao kuja kufuata nyuma yako ambao Mungu atawaleta kwako. Sijui kama naeleweka. Hakuna kitu kingine. Mungu kamwambia Musa, nenda kawaambie Mungu wa baba yenu ndio nimekutana naye. The God of your fathers. Anaitwa mimi niko ambaye niko. Ni juu yao kuamini au kuacha. Lakini usisahau kwamba Musa huyu anayerudi ni Musa aliyekuwa anatafutwa auawe Misri. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Moses was a fugitive. Alikimbia kama mkimbizi, alikuwa anatafutwa auawe. But he went back. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na Bwana aliye mkombozi. Amekutana na Bwana anayeweza kumtetea. Amekutana na Bwana aliye mwokozi. He went back fearing nothing. Ukombozi ukawa umetimia, hakuna tena hofu. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na anayetisha zaidi ya Farao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So na encounter aliyofanya Musa kukutana na Mungu, it changed him first kwa kuondoa hofu na nini ya kwenda Misri. Kila kitu, he was set free from that. Number two, it was also a foundation ya ukombozi wa taifa zima la wana wa Israeli. Watu wote watakaofuata nyuma yake watafuata kwa sababu ya hiyo encounter. This is why I want you to understand kwamba Mungu alipokuokoa hakikuwa kitu cha kawaida. Can I say that again? Mungu alipokuokoa hakikuwa kitu cha kawaida. Bwana kukuokoa wewe sio kitu cha kawaida. Bwana kukuokoa wewe ametengeneza mlango mkubwa sana. Ametengeneza njia kwa ajili ya watu wengi. Usiishie tu kusema Mungu anafanya njia pasipo na njia. Wewe ni njia Mungu amekuweka kwa ajili ya watu wengine kutoka, na wewe unakaa kaa tu unashangaa shangaa. Ni kweli kwenu kulikuwa hakuna njia, wanatambika matambiko, lakini wewe sasa umekuwa barabara. Wewe umekuwa njia ya watu kutoka huko. Wewe ni sababu ya ukombozi kufika huko. Bwana alipokuwa anakuokoa ametengeneza mlango mkubwa wenye kufaa sana kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya marafiki zako, kwa ajili ya watu wengine wote ambao wanahusiana na wanazunguka maisha yako, waliokuwepo, waliopo na watakao kuja mbele wote. Msingi ni point of salvation. Msingi ni saa ile ulipokutana na Bwana kwenye maisha ya kwako. Piga makofi kama unamwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. That is a foundation. Sio tu Mungu alipokuokoa ni msingi wa ukombozi wa kwako wewe, lakini ni wa ukombozi wa watu wengine wanaozunguka maisha yako wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tungekuwa tunadili huko mbele na mambo ya ukombozi wa wana wa Israeli, ni mambo makubwa sana. Yaani ukombozi ule ulikuwa wa kiroho tu, ulikuwa wa kiroho, ulikuwa pia physical. Haleluya. Ukombozi ule ulikuwa wa kiroho na physical. Walitoka kwenye utumwa kweli wakarudi kumtumikia Mungu. Maana yake waliachana na mambo ya uchawi na nini na nini, kama ambavyo huko kwenu wataachana na uchawi na mambo mengine ya kijinga, warudi kumtumikia Mungu. Lakini it was also an economic emancipation. Haleluya. Kwa sababu walitoka na mali. Halo. So Mungu akomboagi mtu nusu nusu. Musa alivyoulizwa na Farao kwamba acheni vitu vyenu hapa, akasema hatuachi kitu, tunaondoka na ng'ombe zetu na kila kitu na kila kitu. Haleluya. Inua mkono wako kwa Bwana, sema Bwana Yesu, asante kwa sababu ya ukombozi kamili. Asante kwa sababu ya ukombozi kamili katika msalaba. Asante kwa sababu ya ukombozi kamili. Nimekombolewa kiroho, nimekombolewa kimwili, nimekombolewa kiuchumi. Kila kitu cha maisha yangu kimekombolewa. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Number 2, that encounter, kukutana kwake na Musa ilikuwa ndo msingi wa utii wake kwa Mungu. Haleluya.
It was the foundation of his obedience. Sio obedience ya kwake tu, utii wake yeye na watu wote watakaomfuata. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una shida ya utii, ujue hujakutana na Mungu. Can I say that again? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una changamoto ya utii, kutii vitu vinavyoamriwa kwa ajili ya Mungu, ujue hujakutana na Mungu. Kwa sababu hakuna mtu anayekutana na Mungu anaacha kuwa mtii. Abrahamu alipokutana na Mungu, Mungu akamwambia mtoe Isaka. Biblia inasema hakukawia, kesho asubuhi akabeba mtoto akaenda naye mlimani. Kesho asubuhi. Kukutana na Mungu kutakufanya uwe mtii hata kwa mambo magumu sana ya maisha yako. Utakuwa mtii bila visingizio. Ukikutana na mtu anatoa sababu nyingi, ujue kuna tatizo. Ujue kuna tatizo. Hajamjua aliyekutana naye. Bwana Yesu asifiwe. It was the foundation of his obedience. Utii wako kwa Mungu lazima uwe na msingi katika kutambua Mungu ni nani. Without that, there can be no obedience. Hallelujah. Utii wako kwa Mungu lazima uanze kwa kujua Mungu ni nani. Kama hujajua, hakuna utii mpendwa, hakuna utii. Na utii tafsiri yake ni kutenda yale Mungu anayokuagiza, hakuna kitu kingine. Huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Sasa mimi nitakuuliza wewe, Mungu ameongea na wewe mangapi? Mungu ameongea na wewe mangapi na umeshika mangapi? Umetenda mangapi? Mengine Mungu amekuambia wazi wazi ya maisha yako kabisa, wazi wazi kabisa. Sababu Biblia inavyosema Roho anena wazi wazi, ndio Biblia inavyosema Roho anena wazi wazi. Mungu hafichi kitu, anasema. Ukizingua anakuambia hapo umezingua. Halo, umeshika mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 3. Ufunuo ule wa Mungu kwa Musa ndio ulikuwa msingi wa matendo yote ya Mungu kwa Israeli na kwa Musa. Hakuna ufunuo mwingine zaidi ya hapo. Jamaa akiweka hivi fimbo bahari inafunguka, ni kwa sababu alikutana na Mungu mlimani. Haleluya. I want you to understand, kuanzia siku ulipookoka, that encounter, kukutana kwako na Mungu ndio msingi wa matendo yote ya Mungu anayotaka kuja kufanya kwenye maisha yako. Ndio maana nimesisitiza sana mwanzo, muamini Mungu. Haleluya. Nimesemaje? Muamini Mungu. Kazi aliyoianza ndani yako ataikamilisha. Haleluya. Muamini Bwana, kazi aliyoianza ndani yako atafanyaje? Ataikamilisha. Haleluya. Unajua watu wachukulia kuokoka ni kuokoka tu. No. No. Salvation is you coming into fellowship with God. Ni wewe kuingia kwenye ushirika na Mungu. Huo ndio msingi wa matendo yote unayoyataka ya Mungu kwenye maisha yako. Hakuna tendo kubwa zaidi ya huo wokovu. Kwa sababu ulipookolewa Yesu amekufufua kutoka kwa wafu, amekupa uzima, amekupa maisha mapya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vingine vyote ni addition juu ya hilo hapo. Huo ndio msingi wa matendo yote ya Mungu kwenye maisha yako. Wewe unamwamini Mungu juu ya nini? Kama Mungu anaweza kukuokoa, hawezi kushindwa kukupa uchumi mzuri. Kama Mungu anakuokoa, hawezi kushindwa kukupa fedha. Kama Mungu anakuokoa, hawezi kushindwa kukupa watoto. Kama Mungu amekuokoa kutoka kwa wafu, tendo lililokuwa gumu kabisa, Biblia inasema yeye asiyemzuilia mwanawe wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Yeye ambaye alikuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili yako, anashindwaje wewe kukupa fursa ya kupata kazi? Anashindwaje kukusaidia wewe ukafaulu masomo yako huko shuleni? Anashindwaje kukusaidia wewe ukainuka tena kutoka pale chini ulipokuwa umeanguka, ukasimama ukawa tena na biashara ya kwako? Salvation is the foundation of all. Ndio faida kubwa kabisa ambayo Mungu amekupa kwenye maisha ya kwako. Na kama Mungu anaweza akakuchagua wewe, akamtoa mwanaye akakuokoa, basi Jehova anaweza kukuinua kiuchumi. Jehova anaweza kukupa watoto. Jehova anaweza kukufanikisha kwenye masomo. Jehova anaweza kukutetea hata katika vita unazopigana nazo ambazo hujui zimetokea wapi. Jehova anaweza kukusaidia ukaolewa. Jehova anaweza kukusaidia ukasimama kwa miguu yako kwenye hiyo biashara.
Jehova anaweza kusaidia watoto wako wakawa na akili, hata kama mtu mwingine anasema ni wajinga. Jehova anaweza kukusaidia katika kila hali, kila jambo, wakati wote, usiku na mchana anaweza kukusaidia. Simama kwa miguu yako.